Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu, leo naomba niwafundisheni kinga ya nyumba na watu. Lakini kinga hii unaitumia pale endapo utaona nyumba yenu watu kila siku akikosa, anaumwa huyu mara kesho anaumwa yule, mara leo anaumwa huyu, kesho anaumwa huyu, mara leo anaumwa huyu, kesho anaumwa yule. Ile nyumba inachezewa. Ikitokea umepata nyumba ya aina hii, nyumba ambazo zenye kuchezewa, dalili kubwa nyumba zenye kuchezewa, utashangaa usiku maodi isiyoeleweka, michanga labda kwenye bati, nyumba haipo hata chini ya mti, utashangaa imegonga watu kagiti na masuala mengine. Lakini unafika wakati watu wanaweweseka sana usiku, ama wanaota ndoto nyingine unakuta hadi zinafanana. Kwa hiyo ukapata na nyumba ya namna hivi, basi insha Allah unaweza ukaitibu ama ukakinga kwa hiyo nyumba kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, upate mawe saba madogo madogo tu, tafuta changalawe changalawe, hata mawe yale barabarani uyapate yale mawe. Kila jiwe moja lisomee surati Yasini pamoja na Ayati Kursiyu moja. Yasini moja, Ayati Kursiyu moja. Yasini moja, Ayati Kursiyu moja, kila jiwe moja. Alafu rudi katafute mchanga wa ile eneo lako lote, chukua labda nyuma kidogo, mbele kidogo, kati kidogo, au huku hivi na vile. Ule mchanga wote uchukue, chukua chumvi ya mawe kidogo, sawa sawa, pamoja na ubani mashtaka. Na ule na mchanga tu kidogo kidogo tu, ufanye ndo dua, ufanye ndo ubani, sawa sawa, ufanye ndo ubani. Alafu unatakiwa usome surati Yasini 3 pamoja na surati Ikhlasi, surati Faraki na surati Nasi na Ayati Kursiyu. Surati Ikhlasi, surati Faraki, qul a'udhu birabbil faraqi, qul a'udhu birabbin nasi na Ayati Kursiyu. Kila moja isome mara 21. Wakati unasoma Yasini 3. Baada ya kumaliza, ukiwa unasoma ile bukhuri yako unachoma kwenye chungu maalum. Unatafuta chungu unaweka pale mbele, unachoma. Unachoma, unakaranga kama unavyosoma albajiri tu kawaida. So sawa, Ila kumbuka ile Yasini 7 ni nyingine na ile Ayati Kursi moja ni nyingine. Yaani unaweza ukakaa kwenye chombo kama hapa au kwenye chungu kama hapa, tafuta Yasini 7 na niyo zile changarawe zako, unachukua moja, unaishika Yasini al-Qur'an al-Hakim na kama mpaka Allah la hilo, unapuliza ile, unaweka nia, ya Rabbi naomba unifanyie wepesi nyumba yangu au uwanja wangu au eneo langu ili la kazi au la maisha, basi ya Rabbi ulikinge, unisaidie hivi na hivi na hivi. Weka nia yako unavyojua, unavyokusudia. Akija mwanga hapa aone nini, apigwe, afanye hivi, afanye vile, basi hivyo. Ukimaliza unaweka tu pale mbele, unaanza kwenye kisomo chako. Yasini 3, Ikhlasi, Faraki, Surati Nasi na Ayatul Kursi. Hizi sura, hizi vitu vinne hivi utavisoma mara 21 21. Baada ya kumaliza hapo, nenda ukachukue, yani yule vile vichangalawe utazika kwa kuzungusha lile eneo lako. Utazika sehemu, unachimba hapa, unazika, unachimba pale, unazika, unachimba hivi, unazika kote kwa kuzunguka ile eneo. Alafu kishamaliza hapo, tafuta sasa ule mchanga umwagie lile eneo lako lote ndani pale, kwa nia ya kumwomba ya Rabbi ulinde ile eneo mwanzo mwisho. Baada ya kumaliza hao hapo kote, ile umekinga eneo tu, njoo sasa ufanye kinga ya mwili wa watu wako. Namna gani utaanza? Utasoma sura yako hizi hizi tunazoelekeza, Ikhlasi, Faraki, Nasi pamoja na Ayatul Kursi na Yasini kama kawaida, ila utakwenda kuiongezea na sura moja katika na aya 4 katika surati Hadidi. Utasoma hizi hizi sura, utasoma hizi Yasini 3, Ikhlasi, Faraki, hivyo hivyo tena mara 21, naenda kusoma surati Hadidi kule utasoma tena mara 21 aya 4 zile za kwanza za surati Hadidi. Kisha wewe kama maji wagee wale watu wako wanywe kwa muda wa siku 3, wengine watumie na kujipaka. Ya Rabbi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Atawalinda na atakusaidieni. Yale mitihani, migogoro, migogoro, fujo fujo zile zisizoeleweka zote zitakuwa mwisho na mwanzo. Nikutakieni masomo mema. Hii ni Nadua TV, lakini usikose vitabu vyangu maalum kwa weza kwenda kujiongezea elimu mbalimbali. Lakini kama una swali, maoni, ushauri, unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu inshallah. Vitabu vinane kama kawaida unapata 150,000. Lakini wewe ulikuwa mbali na hapa Tanzania, basi Kenya vipo pale Jomvu inshallah, Mombasa. Lakini swali, maoni usikose. Watu tumekuwa wengi sana Nadua TV, ndio malengo, watu wengi tujifundishe, lakini kwa watu wengi wetu tuende tukasaidie jamii. Elimu tunazofundishana kwa ajili ya kwenda kusaidiana. Lakini wewe una mitihani mbalimbali, basi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kukusaidia. Nikutakieni masomo mema, na hii mimi ni Mwalimu Libuka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.